Tuko kwenye mpira wa mwaka 1900 na tuko kwenye mpira wa 2024. 2024. 2024. Kocha aje anakujaje na mfumo winga namba 11 lazima awe mguu wa kushoto, fullback akifika mwisho apige cross. 2024 kweli? 2024. 2024 timu inacheza yani kwenye kikosi cha kwanza ma playmaker Faisali na Edwin Balua. Yani hao ndio na uhakika kwamba wanaweza kuwa ndo wanaweza kutengeneza nafasi zaidi kuliko watu wengine. 2024 kikosi cha kwanza kiko hivyo kweli? Tuko kwenye kikosi ambacho sasa hivi tuna kizazi kizuri sana cha Taifa Stars. Tuna kizazi bora sana cha Taifa Stars. Tunacheza na Ethiopia. Yaani ndani tunacheza na Ethiopia. Tuna Mwaikenda beki, tuna Jobu beki, tuna Baka beki, Shabalala beki. Ndani hapo tuna Kibabage beki, tunaye Midimao Nkame kiungo mkabaji, tunaye yule Novatus Dismas kiungo mkabaji.
Shida ilikuwa wapi mpaka
2024 yani kocha anatuwekea kikosi hiko, sisi tumelipa hela. Haya sawa basi, inawezekana hela yetu ndogo mmeidharau 2000 na 5000. Lakini je, muda, mahaba, nauli tunazotoka huko mpaka kufika hapa uwanjani, vyote hamjali. Hata yale mapenzi yetu tu kwamba sisi ni Watanzania tunahitaji furaha, pia hamjali. Ifike time tuheshimiane. Kuna muda hapa mimi nimewaambieni, mtawaita wajeda, mtawaita mapolisi watoke nyumbani wawafate watu waje wahamasishe waje uwanjani hapa, lakini it's not fair. Tuna vizazi bora, tunaamini tuna wachezaji wazuri ambao wakiwa uwanjani kwa dakika chache alizocheza Mudathir haya basi, nani hajaona kwamba huyu alistahili kwanza? Yaani kwa muda tu ambao Mudathir, yani Gamondi anaye kwenye Yanga anajua anaduki Abuya, lakini ana Lidia Ucho, ana Shua Boy, lakini anahangaika namna gani Mudathir acheze na anacheza.
bado nafasi ya nafasi ya, ya Msuva na Samatta imeonekana?
National team kweli wanashindwa kumtumia Mudathir? No. Au hatuna mipango nao sasa hivi. Tunaenda kwenye 2027 ambayo sisi ni wenyeji wa AFCON. Lazima tuwe na timu ambayo tuna uhakika, pamoja na kwamba tutahangaika sasa hivi, lakini 2027 kuna future tunaiona. Tunao wachezaji hao, tunao, sio kwamba hatuwajui, yani tunao, tunawajua. Au nyie hamjui kama tunao? Kwa mfano tunaye striker anacheza Genk sasa hivi, sawa, ametoka kwenye Kevin John, si ndio? Sio future 2027? Yani tunaiandaje hiyo timu ya 2027? Kuna kiungo yuko anacheza huko huko kaibuni, atumia mguu wa kushoto, aliitwa national team. Saizi mimi leo sijamuona kabisa uwanjani. Dogo Janja amecheza na kina Kevin John, kiungo mzuri, atumia left foot kabisa. Sio anaitwa nani nyinyi waandishi, hata na nyinyi ameshindwa kumjua hata nyinyi.
Ule mzuri.
Agre, asante kaka Morris. Morris Abraham kama sikosei, ni Morris Abraham.
Ewa. Ewa, ewa, ewa.
Future kabisa tunaona 2027. Himid Mao Mkami haya sasa ni future 2027. Au ndo ya sasa hivi ndo tuna ngungwa ngungwa hivyo hivyo. Tukomae. Oya, msituchukulie poa. Msituchukulie, sio tu kutuletea wake na Rose Ndauka kwenye press yale. Msituchukulie poa.
Haja kurukaruka sasa watu wa football tupo.
Sisi tunaumia na hii hapa nchi tunaipenda vile vile. Si umetuelewa? Yani si nchi tunaipenda vizuri tu. Mpira wa leo ni boa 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 boa. Na kama mtashindwa kuchambua, hamna hata cha kuchambua pale. Shot on target hazieleweki, shot off target hazieleweki. Mipango ya timu kutengeneza goli inatokea wapi hatuoni. Mpira tunauona, Yanga wanacheza, Simba wanacheza, Azam wanacheza. Kila siku tunaona. Yanga wanatengeneza goli kutokea wapi tunaona. Unajua lile goli watu wamenyanyuka. Hamna hata muda wa kunyanyuka uwanjani kweli, timu ya taifa inacheza.
Godi godi basi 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 godi basi. Wapoze wapoze. Wapoze brother.
Watanzania wanaumia Afumao, sio kitu cha kawaida.
Natambua
Yaani Watanzania wanaumia, wanapenda mpira.
ndio.
Linapofika jambo la timu ya taifa ndo tunaingia kwenye kero za mpira. Kwa nini? Kwa nini sehemu zingine tuna enjoy? Kwa nini yani inakuwa national team? Yaani kinachoshindikana kama hao makocha wanashindwa wasiwaitwe wengine.
Kikubwa ujumbe umefika, kikubwa ujumbe umefika. Tutawafuata DM, tutaambia pita media moja moja, pita TBC, Bigwane, sio Rick Media, Mavala, ZBC, kote watapita. Tutawaambia bana kaangalieni interview, ujumbe utawafikia. Sisi tunaumia na tunachoka, tumeacha nauli.
Godi, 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 maliza sasa, kumalizia kwa namna ambavyo yako ya taifa imecheza leo, matumaini yapo ya kuona mnafuzu AFCON?
Kama viongozi watafanya maamuzi magumu, ile benchi la ufundi alitufai. Wallahi lazim, na hapa mbele ya haki ya Mwenyezi Mungu, benchi la ufundi alitufai.
Poa kabisa.
Itokee ambaye kiongozi rais wa TFF afanye maamuzi magumu, vunja benchi la ufundi, leta watu ambao watakuja kutuvusha. Haiwezekani mwalimu anakuja na mabeki kibao, tuko nyumbani tunacheza na Ethiopia. Ethiopia tushinde kwenye mbio shekhe, watushinde huko kwenye mbio za Olimpiki, sio football. Hawa nyi kama mnaona wanaweza, mnaona wana kwenye kikosi chao cha kwanza cha national team, wachezaji wao wa CB wako zaidi ya 8, sio 6, zaidi ya 8 wako hapa wameanza.
Takriban 6 walioanza leo, karibia 6.
Zaidi ya wachezaji 8 wameanza hapa. Shekhe, watakuja hapa na Yanga, mtaona wanavyodhalilika. Sitaenda Zanzibar wote, mtaona wanavyodhalilika. Sio kwamba ndio timu ya kutusumbua. Yaani kuna wakati tusumbuliwe. Sisi tumecheza hapa national team ya Maximo, si ndio? Maximo hapa tunacheza na Brazil tunakula chuma 7-1. Yaani hakuna Mtanzania ambaye hajui kwamba sawa leo tutafungwa, lakini kuna timu inacheza ya Tanzania. Yaani kuna muda timu inacheza taifa unasema yes, kina Nadir Haroub Cannavaro.
Papa.
Kwa nini sasa hivi tuna kizazi kizuri, ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika? Yaani TFF ifanye maamuzi magumu, walete mwalimu ambaye wakati mwingine atatuletea maplaymaker watakaoweza kuichezesha timu kwa ustadi. Lakini ukiacha hilo, na shauri kama Mtanzania, basi kama tutashindwa kuweka sheria ya uraia pacha kwa Watanzania wote, basi itafutiwe hata section ya michezo ya uraia pacha. Kuna wachezaji wazuri ambao kama labda tunasema labda sisi tumeshindwa kutalisha wachezaji, kina Yao Kouassi Attohoula tunawaona, kina Pacome Zouzoua tunawaona, kina Deborah Fernandez tunawaona, wanakuja kwenye ligi yetu na mataifa yao hayawaiti. Mataifa mengi yamefanikiwa kwenye football kwa kuita wachezaji ambao wana uraia wa nchi mbili. Basi ilifikiriwe kwa akili mbili, aidha kuwe na uraia pacha hata kwenye michezo, atakapomaliza jambo lake na uraia wake unatamitikia hapo basi. Yani bunge litunge sheria kwa faida ya Watanzania, litunge sheria kwa faida ya Watanzania. Tunahitaji kuwaona wachezaji wapo wazuri ambao wanakuja kwenye ligi yetu, lakini kwenye mataifa yao hawana nafasi kwa sababu mataifa ni makubwa, lakini wana uwezo mkubwa.
Mimi labda niseme hapo hapo kwa Godi, labda anaweza kasahau kwa lingine.
Sema kaka.
Hebu shika mic kidogo. Au Godi naye shika mic.
Nakushika.
Kuna wachezaji ambao wanashindwa kuja Tanzania kucheza kwa sababu ya hilo hilo neno uraia. Unajua Juri wana watoto wako Katari.
Yes.
Wanacheza mpira balaa, lakini waliogopa kuchukua uraia wa pande mbili kwa sababu walijua watakuwa hawarudi tena Katari. Kwa sababu mtu akisajili kwamba labda akiwa na uraia wa Tanzania na nchi nyingine anaogopa kule atasafiri vipi. Mwingine kwanza hakuna uraia wa design hiyo, na akiwa Tanzania peke yake hawezi kuondoka. Kwa hiyo swala hilo ni muhimu pia kwamba kimichezo mtu kuwa na uraia pande mbili ndio maisha ya sasa hivi, kwa sababu maisha sio kama msaafu ambao ndio uko vile vile tangu uumbwa hujabadilishwa, lakini kwamba vitu vingine vinabadilika. Hilo ni la kwanza. Na la pili kwamba makocha leo wamekalili kwamba kama alivyosema Godi, kwa sababu nipo naye karibu, vitu vingi alivyoongea inabidi nivirudie na kuvisahisha zaidi, kwa sababu Kibabage amecheza winga na Shabalala ni beki, kama sikosei ni hivyo. Wote tuko hapa Tanzania kama umeona,
Na bado akaja akafanya Mwenda tena kwa winga.
kwa sababu mabeki ni wengi kuliko mawinga, kwa hiyo tunakalili yani kwamba.
Kocha huyo huyo anapiga winga Mwenda.